Mimi hapa lazima leo nipate uhakika sa. Lazima nimfuate yule jamaa. Kwa sababu mmoja mimi Hamkorwa anavyonifanyia yule anaambia hivi, huyu anaambia hivi. Lakini yule nikamwingilie gia gani? Kwa sababu mmoja akifika haongeleki Kiswahili. Aka kama si mtu vo. Mimi nilijua tu majeshi watamwingilia. Si jeshi yule. Aonde yeye mwenyewe. Ah, ndiyo.
Roho juu juu, mikono juu juu, nimesalimu amri na kuhakikishia tafsiri ya maneno kwa vitendo. Hakuna maneno nimekuimba ni kwa vitendo. Niache kushika tama, nisimame nikushike salama, nisikupige mtama, nikuvute kama kuku wa mtama. Yote sifa kwa Maulana, uumbaji husioni kasoro bwana.
Vipi jamaa yangu?
Fresh.
Mambo vipi?
Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa, yanafanyika mengi. Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa, yanafanyika mengi. Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa.
Bwana weye, ilikuwa bahati kweli kweli kukutana hapa, maana hii ilikuwa safari ya kukutafuta wewe hapa kijijini pote. Bwana, natoka kwako napata malalamiko kuhusu hii ndoa.
Mm?
Natoka kwako napata malalamiko kuhusu ndoa hayo.
Mhm. Haya, wewe kumpa malalamiko gani?
Malalamiko niliyopewa bwana shemegi, maana nikupe cheocho.
Ha? Ah, na ni wajibu hasa kwa sababu nakuoa.
Nakuozesha ndugu yangu honewa mie.
Haya.
Tufahamiana? Bwana hutulii.
Sasa situlii, nafanyaje? Nachagawa ama nda mbio na kwa wanyua? Eh?
Huchagawi wala hendi mbio.
Eh.
Nilikuwa sijakujua vo. Hakumpiga lini nasema au ndio jeshi la mtu mmoja hilo? Ah. Sasa jamaa yangu kuna kitu nakuja nipate ufumbuzi jamaa yangu. Naona tangu siku ile tulokutana pale ukanambia niwe makini na Hamkorwa, sijui ilikuwa kumaanisha kitu gani. Na mimi kila nikiwaza mambo yangu na nikiangalia Hamkorwa vitu ambavyo vilitokea nyuma, yani napatwa wasiwasi kweli kweli jamaa yangu. Emu nifunue akili.
Labda nikwambie kitu kimoja Kichachule.
Aha.
Katika washikaji zangu ambao ninawakubali, na wewe nakukubali sana,
Ndio najua.
na ndio maana unakuta sina matatizo kabisa na wewe.
Ndio.
Na kama matatizo basi labda uje uyaanzishe wewe, lakini sio mimi.
Ah. Siwezi kuanzisha matatizo mimi na wewe.
Mimi mpaka kukufuata na kukuambia kwamba uwe makini na Hamkorwa, namaanisha sio kwamba nimejiamulia tu kusema hayo maneno, hapana. Alafu wewe ni mwanaume, na ni mtu mzima pia, kuna familia na kutegemea. Kwa sitopenda mimi kuona wewe unaharibikiwa wakati naona kabisa kuna njia nyingi ambazo za kuweza kulikwepa hilo jambo. Mimi nitaendelea kukuambia tu kuwa makini. Kuwa makini na yule kiumbe.
Ijumaa nasikiwa kumpigiwa pasi kanzu, kuntiliwa na Hollywood, mambo ya ndoa mimi siyajui. Ile na sikitini. Uliporudi kwako kurudi na rubega, utasema toka Maka. Kanzu kuna yacha njiani, kumbe bansuri waingia ndani. Mkeo kangufumania na mwanamke mwingine. Sasa mimi ninachotaka kukwambia, watakanitia mazilani, kwa sababu mie ndo nilokupa mke. Familia yangu ilikuwa haikutaki hata kukuona, lakini jinsi ulivyokuja kwangu, ulikuja kumpiga kofia ya kiua na kanzu ya kianswari, nikajua huyu mume, nikakupa dada yangu. Haya unayoyafanya vereje?
Sasa muamu tayari nishapata fikra njema sana na haya mazungumzo. Kwanza haya mazungumzo mimi sitaki nikuulize ni nani aliyekwambia. Ushafahamu eh? Kwa sababu wewe si wa kwanza wala si wa pili. Hii sasa hivi mkuwa safari ya siafu. Mkuwa sasa mafuatana hivi. Kantoka kakeyo leo kunkuja wewe udogo. Sasa anasema vipi? Yule kwanza ni mke wangu. Nyie ni ndugu yenu. Akifa leo nina haki ya kusema nazika mke wangu. Na dini yataka hasa kwa mimi niweze kumsitiri mke wangu. Sasa hivyo mnavyokuja nyie na kuja kunipangia na masharti mkanipa kama wakuu wa vituo vya polisi, mimi hivi sipendi. Kisha chengine, msinipangie chochote baina ya mie na mke wangu. Kama mwataka nimwache, semani mwalete mtu wenu. La mwataka abakie na mie, muwamu nakwambia tena, basi niachiani na mke wangu niendelee kupumua naye. Unifahamu sijui au ndo apita endevye?
Sawa, ushanambia na unaendelea kunambia hivyo hivyo. Jamaa yangu, japo usinihadisie story yote, nipe ile picha tu niwe makini naye kivipi, au kuna mkutana jambo lipi eh? Hebu nipe picha kidogo tu, nidokolee kidogo, hebu nijue jamaa yangu, ili nijue nikae vipi eh? Nijitahadhari vipi, ninkwepe vipi, kwa sababu moja ukiniambia niwe makini naye, Hamkorwa ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu wa karibu sana. Sasa ukiniambia kitu ambacho alifanya au ananifanyia kinyume ambacho mimi sijui, nitakuwa makini.
Nisikilize nikwambie. Sawa, Mkoro wewe ni rafiki yako, lakini hata mimi hapo mwanzo hatukuwa na ugomvi hata kidogo. Lakini mpaka unaona mimi na yeye tuna ugomvi na tunakosana kila tunapoonana, basi ujue kuna jambo tayari alishanifanyia na ni baya, na ndio maana hata wewe nakutahadharisha.
Na kwani yeye kankufanyia kitu gani? Mlikazana kitu gani?
Wewe
Basi.
Sikiliza bwana shemeji,
Masikio nayo yote, wewe sema tu, mimi nakusikia.
si hatujakupangia jinsi ya kuishi na mkeo. Kwanza kurekebishe kauli,
Sirekebishi.
nikurekebishe mie,
Wewe sema, wewe kusema njadi, wewe sema.
tufahamiane.
Nafahamu vizuri.
Jambo la pili, sija kuingilia kwenye ndoa hayo,
Uniingilia. Rekebisha kauli.
sirekebishi. Mkiswahili fasaha, sijaingilia ndoa hayo.
Nasikia sija kuingilia kwenye ndoa hiyo, ina maana mimi nina ndoa kisha hoja niingilia. Madam mimi humu.
Ninachokwambia mimi kitu kimoja tu, wewe una uwezo wa kuongeza mke, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema anzani na mathna wawili, wa thulatha watatu, wa rubaa wanne. Wewe kunaamua uanze na mmoja. Sasa kama uliamua kuanza na mmoja, basi tulia naye huyu. La kama si hivyo, Wajiona hujaridhika, tafuta mke mwingine, eka ndani, ongeza.
Ewa. Sasa hapo muamu kumtongoa jambo. Kwenye kuoa hilo niachia mwenyewe.
Sasa kama nikuachie mwenyewe, haya masuala kuzinizini na kufumaniwa kwenye mitaa ya watu ina maana gani?
Ah. Zini
Ndo hayo huipi samani na yule mkeo azaraulika. Kwa hii tabia jirekebishe, wanitia mie ubayani na wewe pia ajivua nguo.
Nikiwa ndani najivua kweli, lakini nje natembea na nguo zangu kamili.
Wewe mramo hujui, na si kwamba hujui wajua, lakini wajitoa shipa fahamu. Mramu bwana, kila uliyemuona ukadiriki akuone jinsi ulivyo Mwenyezi Mungu alivyokuumba. Kesho na kesho kutwa ukishamaliza hapa mtaani, ukipita chochoro hii utakeonana naye utanitazama vipi?
Kwa macho mawili, si ndo niloumbwa nayo.
Kwa macho mawili eh? Kwa sababu kunkosa haya. Lakini kama ni mtunzi wa mwenye hayazo, wallahi lazima huntizame mtuswa.
Yaani leo mpaka umeniona hivi nilivyo kwa sababu sitaki matatizo na mtu kabisa. Sitaki vurugu kabisa, nimeamua kutulia, kuchill home. Sitaki majanga na mtu kabisa. Kwa hiyo masuala yangu mimi na Mkurwa wewe hayakuhusu.
Basi kama kankufanyia kitu na mimi kashanifanyia kitu, naambia tushirikiane, tuwe na umoja. Hata kama tutaamua kumteka nyara, tutalipiga tulitupe misingini. Au anaambiaje jamangu?
Jambo langu mimi na Mkurwa niachie mimi mwenyewe. Wewe pambania la kwako.
Lakini siwezi kwenda kumfanyia fujo yule rafiki yangu. Lazima mimi nipitie mgongo wako. Kama mesiko kumbe tuko pamoja mimi na wewe jamaa.
Nyoka uondoke. Sirudi.
Lakini tufanye hivyo. Tushirikiane jamangu. Nipe ushirikiano wako. Haya sawa basi, kama unataka ushirikiano. Lakini siku zote
Oya wewe. Sijui mpaka lini itakuwa hivi.
Oya bro,
Na nguvu kwa binadamu kwenda baadaye zapungua. Wewe si samaki kama kile ukikwa ndo azidi nguvu.
Ni kweli.
Kesho na kesho kutwa mkeo ataamua, atachoka, atakuacha. Ataleta kesi sasa, ataleta kesi sasa hivi. Atachoka kuleta kesi na ataamua kufanya kama unawafanya wewe. Utajisikiaje?
Na janizini atizame.
Aja kuzini atizame.
Na janizini atizame.
Wewe unavyozini nje akakufumania.
Mie kwenye kuzini muamu nasema nikusikilize, baadaye ndo utakuweka sawa. Zungumza.
Sijapinda sehemu. Kama nataka niweka sawa, niweka sawa niondoke.
Nikuweke sawa? Haya, sasa nasema vipi? Uliopewa wewe ni sawa kwa sababu ndo kunaambiwa wewe huyajui. Lakini sasa si sawa kwa sababu huyajui. Kwanza mie muamu katika suala la watu wake. Sawa, na hisia na mimi ni mtu wa kiume. Lakini kwenye suala la wanawake, kutoka na mwanamke huyu kwenda na mwanamke huyu, hilo kwanza wazungu wasema never. Namaanisha hili halipo. Huyu aliyekwambia mwambie hii chumvi kanitia ya madonge, na akatafuta ile chumvi ya unga hasa ndio itakayokuwa kali. Ama maneno aliyokuambia ayeke sawa, kwa sababu haya maneno aliyokupa si sahihi. Kwenye suala la zina mimi huko siko kabisa na siyajui. Na mke wangu nampenda, anitosheleza kwa kila jambo, hajitie mashaka mengine ya nini.
unajua unakuwa unazingua bro. Wewe kweli unashindwa kumtia adabu ule? Sema bro, unajua unazingua sana. Afu mtu anakuja na kuulizia kuhusu habari yule mzee. Umekuwa mtu siku hizi mshauri na saa. Jua sikuelewi bro. Anipe na mimi basi yule na saa basi. Unashindwa kumtia mtu adabu ukamzingua.
Shuka hivi. Mimi siwezi kuongea na wewe wakati upo hapo juu. Shuka hapa. Nisikilize nikwambie mdogo wangu. Wewe maisha hauyajui kabisa. Na maisha haujayajua kabisa. Yaani usinione mimi kaka yako labda mambo yote ambayo anayopitia napenda. Hapana. Sio kwamba napenda. Lakini ndivyo tayari imeandikwa. Sasa kitu ambacho ninachotaka kukuambia, naomba nirudie tena leo. Sitaki kuona unamzungumzia yule mshikaji kabisa. Kama ugomvi ni wangu mimi na yeye, najua mimi jinsi gani ya kuumaliza. Kwa hiyo sitaki kabisa kuona wewe unaanza kumzungumzia, kumfuatilia, sijui unataka umteke, sitaki hayo mambo, achana nayo. Wewe unajisahau kwamba mimi labda ndo kila kitu kwako. Eh? Kumbuka mimi hapa, yani licha ya wewe, mama pia anakutegemea. Hebu kuwa na akili basi. Sitaki jirudie tena haya mambo. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa bro.
Vipi yule dogo hela yake umeshampa anakudai?
Nimwambia namlipa Ijumaa.
Ikiwa leo ni lini?
Leo Jumatano.
Acha kujizima data wewe. Leo ndo Ijumaa wenyewe. Acha kujizima data wewe. Leo ndo Ijumaa wenyewe.
Na kwenye suala la kanzu hii, mke wangu nilimwambia kuwa mimi ninafukuzwa ng'ombe. Kanzu yanipinza narudi msikitini, haiacha njiani.
Kufukuzwa ng'ombe na kanzu ya kupinza.
Hilo ehe,
Ukaivua ukaiacha njiani.
nikaiacha njiani.
Ukarudi na bega na rubega nyumbani. Sikiliza shemeji. Mie sina maneno makubwa sana. La msingi na la mfereji. Siku kibainika ukweli ndio utajua ndio itafikia wapi. Kwa heri.
Wewe itafikia wapi? Mwataka sema niwaachie ndugu yenu ama vipi? Msinitishe kwenye maamuzi yangu na mke wangu, wapumbavu wakubwa.
Fanya mlipe hela yake. Tumefahamiana?
Nimekuelewa bro, nitamlipa.
Kamata hela. Mpelekee bi mkubwa. 50,000.
Sasa bro, hela yote ukampelekea bi mkubwa kweli?
Wewe mbona kwa mpumbavu wewe? Sasa unataka nimpelekee wewe unataka nimpelekee nani? Wewe unafikiri mimi kama wewe sio? Mimi siwezi kuhonga kaka kama hivyo ambavyo unavyotaka wewe. Hiyo hela mpelekee Bimaza. Sijui umenifahamu?
Basi nachomoa adabu hii bro.
Wewe. Yaani ukichomoa buku tu humu ndani mtakushinda humu, hautolala humu. Tumefahamiana?
Sasa nafikia huko bro.
Acha upumbavu wewe. Yaani kwenye ulimwengu hamna kama mama. Wewe angalia kakulea tangu mdogo mpaka umekuwa na bado unamfanyia ujeuri. Bado unamjibu unavyotaka, bado unamfanyia vyote vile ambavyo unavyopenda wewe. Lakini yeye bado yuko radhi. Nisikilize. Hiyo hela imfike bi mkubwa ikiwa kamili. Nimemaliza, ondoka.
Da. Ama wewe kweli bro umekuwa ni mtu wa ushauri na saa. Salute.
Yaani mtu ukijaribu kufanya mema bado anaamua kukurejesha kule kule kwenye ushenzi. Sema fresh.
Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa, yanafanyika mengi.
Ehe. Nani we? Nani we ye?
Babu nipishe mie.
Nikupishe vipi? Kwanza usinipake masharti nyumbani kwangu. We nani?
Ah, kulikoni makubwa leo?
Ya Hamisi kuvaa makoti. Tuseme leo ndo hunijui?
Maana sauti kama mke wangu lakini sura sio.
Ndio huyo huyo ulomuoa kwa Yasini tatu.
Wewe ni mke wangu?
Naam. Umebadilika?
Ama kweli ukistaajabu ya Musa uiona Firauna.
Utapata Firauna.
Wewe mke wangu ndiye wewe?
Makeup yangu nimeharamika usije ukanifuta. 30,000 kama unavyoniona. Tuseme ndo sauti pia haijakuridhisha mpaka uniguse.
Mke wangu ndiye kweli huyo. Ndiye.
Ni maisha ya kupangiwa siyataki. Nishakuwa mtu mzima na ndio maana wakanipa ndugu yao nioe. Masuala ya kuja tena ndugu yetu akikutushinda leta nyumbani wasinipangie na maamuzi yangu. Na kama talaka watoa wao basi na watoe. Wachukue ndugu yao. Watakanipangia maamuzi yangu mwenyewe basi. Tuna akili timamu, sijagonjwa kwa upumbavu mie. Na ndio maana Mungu akankoseza zangu mmoja mfupi, mmoja akampa mkubwa. Hawana adabu kweli hawa. Kama ni mipaka wache nimalize.
Haya, vipi ustazati au ustazi? Mambo vipi? Vipi shwari au?
Insha.
Kama kawa.
Budi.
Unakumbuka kama umenipa kazi?
Sana.
Nakumbuka au sio?
Ehe.
Sasa ile kazi yako mimi tayari nishaifinisha.
Ha?
Tayari ushafahamu au umetia foni?
Ah. Sijakujua.
Ile kazi yako tayari mimi nishaihitimisha.
Uongo na wapi?
Kwa hiyo umenipa kazi gani na mimi nimekwambia vipi?
Wewe ndio ukanikatia yule jamaa mkono.
Nakwambia hivi, mimi niliondoka na wewe kwamba nitanicheki, alafu nikipata bidhaa nini nikishamuona vizuri nitakupa marejesho, au sio?
Sawa.
Kwamba nishamuona vizuri na nishamwangalia kila kitu fresh, mtoto wenyewe mchumba na shamaki very kila kitu fresh.
Mchumba anarangia mdomo.
Kila kitu anacho na mimi ndo nishakwambia eti. Sasa tena kwa kama hivyo ile.
Sasa nasema vipi? Huyu uliyemuona ndiye?
Wewe si umenifahamisha mtoto mrembo mrembo hivi, mtoto kachumbari, kachori nini?
Ah, sijakwambia kachori mie. Hey, hayo wasema wewe jamaa yangu.
Wewe una nini wewe? Si nimeshakwambia na nishakuelewa. Si pale kati pale uliponiambia pale nyumba nzuri nzuri sijui nini kuna kitu bwana fulani hivi white white hivi mtoto kachori kachori hivi. Au si?
Lakini nikiogopa mie ni kwenda ukenda dumua jicho toto la mtu ikawa yule siye akaja akanitia tena adabu mie jamaa yangu ndo hakwambia ndiye.
Sasa mimi nimeshakufahamisha.
Eh?
Nimeshakufahamisha na nishakupangilia.
Haya, sawa.
Wewe nyente hapo cheuka.
Nyente?
Eh.
Manyente nini?
Manyente wewe ufahamu eh?
Ah.
Wewe tumekubaliana nini kwa?
Pesa.
Eh, pesa.
Uh-huh.
Sasa wewe kumbe unazijua kwa hivyo au sio?
Aka hivyo zitwa
Pesa kama pesa zina majina mengi. Sijui umenifahamu eh?
Wengine huita manyente.
Manyente.
Kwenda harusini ndio jipure vyote hivyo.
Unanichekesha eh? Kwani maana shughuli nini? Shughuli kushughulika, shughuli kupendeza. Upo?
Hata kama kupendeza. Lakini kuna mpito wa bibi harusi hivyo kwa kupendeza.
Bi harusi sijafikia. Hii ni simple tu.
Simple hivyo. Mke wangu ndiye.
Eh! Vipi tena?
Sasa halo kumpatwa nini nawe kupita mlango wa nyuma?
Mbona na maswali mengi lakini we?
Sio maswali.
Nyumba yangu humu mwangu, nikipita wa mbele nikipita wa nyuma, na hiari yangu nipite popote. Nimepita nyuma kusudi nionekane na majirani kama leo nimetia makeup naenda shughulini.
Haya sawa. Ushapika?
Ah, maswala ya kupika tena wewe utajua uko ndani kama nimepika au sijapika. Mimi naona unanichereshia muda.
Nakuuliza kushapika usitake nini?
Kupika utaenda kuangalia ndani.
Kanike chakula. Kaniweke chakula halafu ndo utakwenda huko harusini. Twende ndani.
Niende ndani. Ah, we mtu mzima ovyo eh? Haya, uko ndani sasa hivi nikafanya nini na mimi muda wangu wa kwenda shughulini? Hivi saizi nishapigiwa simu mpaka nyingine sizipokei simu, nimeitia kikobani. Kwa ninavyochelewa.
Mke wangu dakika 5 tu mara moja humo ndani.
Dakika 5 wewe unaziona kidogo, kwangu mimi naziona kama dakika 30. Alafu mwanamume wewe una gugu wewe. Na ndio maana nikapitia mlango wa nyuma kwa sababu sitaki unione. Hivi kilichokurudisha sasa hivi nini?
Mnagubu eh? Mnagubu eh? Ndio maana najiuliza mke wangu kwani kampita mlango wa nyuma.
Lakini sikupi zote eh?
Sasa unipi zote kwa nini? Mimi nimekwambia nyente zangu zote kamili.
Usitake badilika jamaa yangu.
Wewe hujanikamilisha kazi yangu.
Wewe nitakuharibu au vipi?
Ah ah.
Si nishakwambia.
Ah ah. Hebu sikiliza, hebu na mimi.
Aha.
Kuzungumza kupo, kusikilizana tu ndo hakupo.
Asema.
Nyie nakupa kazi yangu niletee mkono. Kuja niletea mkono. Wewe kumuona tu nikumalizie pesa jamaa yangu.
Mimi nitakuletea mpaka kichwa.
Kile nilichokitaka itakuwa ni kipi?
Mimi mpaka kichwa nitakuletea.
Na ndio maana nikakwambia ni bora nikupe nusu. Utakaponiletea tu hilo jitwa, takumalizia pesa yako.
Lete hiyo nyonte nusu, lete.
Mimi hapa sina pesa. Kuna kijipesa yangu hichi. Nilikuwa hitembea nacho mwenyewe hakiba.
Hebu zione.
Ah, subiri. Zione vipi za.
Wewe una nini wewe? Hebu lete.
Oh, Moses ye. Hebu jamaa yangu tulia, pesa zisitaki kuhada.
Moses vipi wana?
Mbona unataka badilika imani jamaa yangu?
Hebu lete, hebu lete mara moja na hiyo.
Au ndo kushazipiga?
Kwa tuna nini au sio?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hebu lete pesa yenyewe haijakamilika, nyente gani hizi? Wewe unajua bado ngapi hapo?
Hapo bado 20,000 jamaa yangu.
Unasemaje?
Bado 20,000 hapo.
Wewe nilikwambia nyente ngapi siku ile?
200,000.
Wewe ukiziangalia hizi bado 20.
Ah, hizi ni samani ni takuja kumalizia ukishaniletea hilo jicho usemalo. Hizi ni samani ni jamaa yangu, chukua. Hebu kamilishia hasana mimi riziki. Nataka nimuonyeshe kama hapa huku jamii. Sio kuja tu kwa meli ya makontena hata nakuja kwa meli ya abiria. Unifahamu sijui.
Tafuta safari. Wewe vipi? Sasa mimi ndo nishakwambia nyente zangu kamili.
Eh?
Hapa mimi sielewi hapa. Hapa kazi haijafanyika bado.
Sasa jamaa yangu ninakupa pesa wanipiga mie, huyo mtu kweli utaniletea huo mkono Moses?
Ehe, nimepita mlango nyuma kwa sababu una gugu, sitaki hata unione.
Twende tu mara moja, mara moja tu. Dakika 5 tu alafu nitakuruhusu.
Kumbe unanichukulia mimi kama mtoto mdogo eh? Hivi nilivyopendeza kuanzia kope mpaka viatu chini, ukanirudisha ndani saa hizi. Niache nende shughuli, nitakaporudi tutakuja kuzungumza ndani kama una maneno.
Ende shughulini mke wangu.
Niachie!
Nikuache vipi? Na mimi sitoruhusu wanaume wenzangu wakuone kabla sijakuona mie. Upo?
Kwani nikuulize swali? Tangu unanioa mpaka hapa tulipofikia tuna mwaka wa 5, hujawahi kuniona? Au ndo kwanza leo nione kwa kuwa nimevaa hivi naenda shughulini?
Sikiliza, si watu wazima, tusitake hapa ulimwengu faida. Ingia ndani mara moja.
Nisikilize, mie siingii ndani. Umenisikia? Tena usinipotezee muda. Mimi nachelewa shughulini.
Hebu na
Usiniharibie siku, siku ya leo usiniharibie.
hebu ingia ndani, ingia, ingia ndani. Siku waje siku wewe. Ah. Ah. Unafanya nini hapo? Chumbani, chumbani. Chumbani. Sikiliza, ingia chumbani.
Chumbani siingii. Unataka niende chumbani, nilipe pesa zangu za makeup, za kijora, za kiatu, ndipo niende chumbani.
Nitakulipa zote.
Nilipe pesa kwanza.
Nalipa mahari, nitashindwa vipesa vyako hivyo uliona mahari nakulipia yote. Ingia chumbani. Twende huku. Mchunke wewe, ingia huku.
Utaona yanafanyika mengi, ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa, yanafanyika mengi, ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa, yanafanyika mengi. Ijumaa, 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 Ijumaa,